Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa kisa cha kweli cha yaliyonikuta katika kazi yangu ya ufundi wa majeneza. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza. Na mimi naitwa Ananias Edgar. Haya yote ni maswali ambayo nilijiuliza wakati wa mshangao huo wa kuibiwa pesa kwenye kopo. Kiukweli niliishiwa nguvu kabisa. Mwili mzima ulinyong'onyea, nilikosa na amani pia. Nilichokifanya, nilisimama nje hapo nikiwa na kopo langu huku nikiangalia huku na kule. Kama vile nilikuwa natafuta mtu ambaye angenisaidia mchango wa mawazo ya nini cha kufanya baada ya tatizo lililonitokea. Nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 5 kasorobo. Muda ambao sijawahi kumuona yule mzee akiwa hajafika pale nje ya nyumba ya yule mama. Nililitupa lile kopo chini kisha nikatoka mpaka nyumbani kwa yule mama wa jirani na kibanda changu. Kabla sijapiga hodi na yeye alikuwa akitoka nje huku akiwa ameshika kikapu. Hujambo mwanangu, alinisalimia. Nilimuitikia kisha nikamuuliza kama yule babu hajafika. Yule mama alicheka kwanza kisha akanijibu. Mwanangu, toka ile jana jioni tulipoongea hakuna kilichoendelea. Alinijibu huku akifunga mlango. Wakati anazishuka ngazi za nyumba yake nilitamani kumsimulia mkasa wangu. Lakini nilimuona kama ana haraka sana. Vipi kijana, kwani kuna tatizo kati yako na yeye? Aliniuliza, akaonekana kukunja sura yake akinishangaa. Ni kweli mama, lakini naona kama una... Kabla sijamaliza kusema alinishika mkono na kunivuta pembeni ya nyumba yake. Nini? Aliniuliza. Mama, ni hatari sana. Nilimjibu kwa uoga. Alikaa macho kuniangalia lakini sikumwambia kitu zaidi na mimi kumwangalia tu. Basi tukawa tunaangaliana. Lakini alinishika bega moja na kuniambia kwamba anakwenda mjini akirudi ataniita kwake ili tuongee vizuri. Nilimkubalia kwa hilo. Nilirudi kibandani kwangu na kuendelea na kazi ndogo ndogo ikiwemo ile ya kimeza cha yule mama wa kuuza samaki. Kwenye saa 7 hivi mchana alikuja yule mama wa kimeza akanipa. Lakini ile anatoka tu walitokea wazee watatu. Wakisema wanaomba ni watengeneze jeneza la mtoto wao. Wakanipa vipimo kwa kamba ya katan, kisha wakanilipa pesa zote, kisha wakasema kwamba wanakwenda kufanya mpango wa usafiri. Ili watakapokuja kuchukua jeneza waje na gari kabisa. Kwani maiti anasafirishwa kwenda Kilosa Morogoro. Nilichangamka kuifanya kazi hiyo huku nikisema moyoni kwamba kama kweli yule mzee ndiye aliniibia zile pesa kwenye kopo. Lakini lazima na yeye pia alikuwa anahusika kunipa wateja kama wale. Kwani sehemu yenyewe sio ya kusema watu wanaweza kuja kutoa oda ya kazi ya kutengeneza majeneza. Wakati kuna sehemu kibao ambazo ni maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Basi bwana, jioni ya saa 10 yule mama aliniita akiwa amesharudi kutoka mjini alikokwenda. Akasema amerudi haraka haraka kwa sababu yangu. Lakini safari yake ilikuwa ni ya kurudi usiku wa siku hiyo. Basi niliingia sebleni na kukaa kwenye kochi dogo. Wakati huo yule mama alikuwa chumbani, nilikuwa namsubiria hapo. Sehemu niliokaa niliweza kuona nje moja kwa moja. Hata kama mtu angepita na yeye angeweza kuniona nilipokaa mimi. Ghafla nilimuona yule mzee akipita kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto wa nyumba hiyo. Nilitoka mbio mbio ili kumuita, lakini nilipojitokeza sikumuona mtu zaidi ya watoto wawili waliokuwa wakicheza nje ya nyumba hiyo.
Niliwauliza kama wamemuona mzee mmoja akipita hapo, wakasema hakuna. Ila kuna mwanamke mmoja ndiye aliyepita ameenda zake. Nilichokifanya nilirudi ndani na kukaa nikimsubiria yule mama mwenye nyumba ile. Alipokuja alikaa kochi la mbali kidogo na mimi na alianza kwa kuniuliza. Ehe mwanangu, ulikuwa unasemaje kwani? Niliamua kumsimulia kisa chote toka kuanza kumuona yule babu pale, kuzoeana naye mpaka kunishauri niwe natengeneza majeneza. Pia nikamsimulia mpaka kuweka pesa kwenye kopo na kukuta hazipo. Yule mama alishangaa sana. Wakati wote wa mazungumzo alikuwa akibadilisha mapozi tofauti tofauti. Yani mara ajishike kidevuni, mara miguuni, mara aegemee mto. Yote hiyo niligundua ilikuwa ni katika kushangaa maelezo yangu. Funga kazi ni pale nilipomsimulia kuhusu kupita mzee huyo nje ya nyumba yake muda ule. Na kwamba nilitoka na kumwangalia lakini sikumkuta zaidi ya kuona watoto wawili wakicheza. Aliniuliza kama nilipotoka niliwauliza wale watoto walisemaje. Nikamwambia kwamba walisema hakuna mzee aliyepita zaidi ya mwanamke mmoja ambaye alikwenda na safari zake. Lakini kitendo kingine kilishangaza pale pale, kwani yule mwanamke alipotoka kutaka kuwauliza wale watoto hawakuwepo. Akaamua kurudi ndani na kuniambia, mimi mwanangu naongea kama mama yako, kama mzazi wako. Kuna kitu kwa huyu mzee. Siku moja jirani yangu aliniuliza kama ni mgeni wangu. Nikamjibu simfahamu. Lakini nikamwambia kwamba ni mzee anayekufuata wewe. Lakini kwa maneno yako naamini kitu fulani sasa. Iko siku pia nilimsalimia. Akaitika kwa sauti ya kike. Lakini baadaye nilimsikia akiongea na wewe kwa sauti ya kiume. Huyu mzee ni tatizo. Alisema huyo mama. Alipomaliza kusema hivyo nilisimama na kuaga kwani nilikuwa na kazi za watu na pia nilianza kuhisi uoga zaidi. Mimi ni muoga sana wa mambo ya ajabu ajabu. Hata usiku nikitembea siogopi majambazi wala vibaka. Hata watu wakisema njia ile ina majambazi au wanyama siogopi. Hata simba, lakini nikisikia njia ile ina maajabu, mauzauza naogopa sana. Basi bwana, nilipofika na kuanza kumalizia kazi za watu. Yaani ya yule mama mwenye kimeza cha kuuza samaki na wale wa jeneza. Walitokea vijana wa makamo wawili nao wakasema, wanataka jeneza lakini la mtu wa size price. Ina maana kwamba uwezo wao wa kipesa haukuwa mkubwa. Ndiyo maana wakataka jeneza la size price. Basi walinipa vipimo vyao vya kamba ya katan kisha wakaniuliza na bei. Niliwatajia wakanilipa pesa nikaanza kazi. Kwenye saa 12:30 jioni nilikuwa nimemaliza kazi zote. Majeneza yote mawili na kimeza cha yule mama. Pia kuna mtu alikuja na kuulizia bei ya kitanda cha futi 6 kwa 4. Kifupi nilihisi nimepata sehemu nzuri kwa ajili ya kazi ya useremala. Jeneza moja lilichukuliwa na wenyewe, meza pia ilichukuliwa. Likabaki jeneza moja ambalo niliweka nje nikitegemea wenyewe kuja kulitwaa wakati wowote ule. Hujambo Bwana Abdul. Mzee mmoja alinisabahi akiwa amesimama nyuma yangu. Nilipogeuka nilionana naye ana kwa ana. Alikuwa amevaa kikoi cha rangi ya bluu, lakini kikiwa kimechakaa kiasi. Juu alivaa singrendi nyeupe lakini iliyofubaa kwa maji ya kufulia ama matunzo hafifu. Na juu kichwani alivaa kofia maarufu kwa jina la Bagrashia. Chini kabisa akavaa sandals nyeusi. Huyu mzee sikuwahi kumuona hata siku moja. Sasa jina langu alilijulia wapi? Hilo lilinisumbua kichwa kwa muda.
Kumuuliza yeye ni nani nilisikia aibu. Niliamini pengine alikuwa akinifahamu sana ila mimi ndiye nilikuwa nimemsahau. Vipi, unaendeleaje na biashara zako? Aliniambia huku akiwa amefumbata mikono kwa nyuma. Mungu anasaidia mzee. Nilimjibu kwa mkato, hata yeye alijua hilo. Kwa jinsi alivyo hakuwa kifanana kwa namna yoyote ile. Na yule mzee niliyekuwa na mshuku kwa mazingaombwe yaliyokuwa yakinitokea. Pia niliamini hawana uhusiano wowote. Kwani hata yule hakuwa akilijua jina langu. Licha ya kwamba aliona na mshangaa, lakini sikuona akichukua jukumu la kujitambulisha. Akaaga na kuondoka zake huku akiwa bado ameweka mikono yake kwa nyuma. Hili lilinisumbua sana. Nikamwazia vibaya sana. Wakati anakwenda nilimtupia macho mpaka naanza kwenye uchochoro wa nyumba fulani. Nilichoshukuru ni kuwa wakati wote anafika na kusimama pale kibandani kwangu. Yule mama alikuwa amekaa nje ya nyumba yake. Kwa hiyo niliamini kwamba alimuona yule mzee na pia aliniona mimi nilivyokuwa na shangaa. Nilimsogelea ili kumwambia tukio hilo ambalo nalo sikuwa nimelielewa. Mama, umemuona huyu mzee aliyepita hapa kwako akitokea kwangu sasa hivi? He, hapana, sijaona mtu. Yule mama alinikatalia katakata. Hilo nalo lilinishangaza sana, kwa sasa ilionekana dhahiri kuwa kulikuwa na kitu kikubwa kuliko kawaida. Nilirudi kibandani kwangu na kuendelea na kazi. Yule mama nadhani alishikwa na dukuduku akaja na kuniuliza kwa nini nilimuuliza yeye vile nilikuwa nimemwona nani. Nilimsimulia ilivyokuwa akastaajabu sana. Kwa mara ya kwanza aliniambia kitu ambacho sikuwa nimekiwaza. Kijana, uliaga wazee wako kwenu wakati unakuja huku? Waliostahili kuagwa wote niliwaaga. Labda wasiostahili. Haikuwa na lazima sana. Nilimjibu kwa uhakika. Kwani ni kweli waliostahili kuagwa nilifanya hivyo na walinipa baraka zote. Unaabudu mambo ya kishirikina? Hapana mama, sikulelewa hivyo. Nilimjibu. Hata mimi sina maana nataka ufanye hivyo. Ila maana yangu ni kwamba kama unashiriki mambo ya kishirikina huenda yanayokupata yanatokana na imani hiyo. Hapana mama, siko katika mambo hayo. Nilimjibu tena. Kiasili kwenu wapi? Wakati najiandaa kumjibu yeye akatanguliza majibu. Sumbawanga au Tanga? Kikweli sikujua kwa nini alitaja miji hiyo ikiwemo ule ambao kweli mimi nilizaliwa wa Tanga. Nimezaliwa Tanga. Nilimjibu huku nikimkazia macho kutaka kujua atasema nini mara hii ya pili. Kabla hajaanza kusema kitu, yule mzee ambaye alianza kumuogopa kwamba huenda alianza kunichezea michezo yote ile, alitokea kwenye uchochoro mmoja akiwa amevaa kanzu. Yule mama ndiye aliyeanza kumuona yule mzee. Kwani alinigusa bega na kunielekezea kidole alikokuwa akitokea yule mzee. Kijana wangu, hatujaonana tangu juzi kama sikosei. Yule mzee alianza kusema akiwa amenikaribia. Alipofika akanipa mkono mimi huku akiniuliza kuhusu hali yangu. Nami nikamsalimia kisha akampa mkono yule mama naye akamsalimia. Vipi mzee wangu, kumbe hukai hapa? Mi nilifikiri unakaa kwa huyu mama. Nilitoa dukuduku langu pale pale, alitabasamu na kunijibu. Kumbe sikukuambia, nakaa hapo mtaa wa pili. Hapa nafuata kibaraza tu. Alinijibu huyo mzee. Mbona jana sijakuona na juzi uliondoka ghafla? Nilimuuliza yule mzee. Juzi hali yangu haikuwa sawa. Jana ikazidi kidogo.
Lakini leo Mola kaniambia salama na kunishindisha salama na mshukuru. Aliniambia huyo mzee. Nilianza kuhisi kuwa mawazo yangu yalikuwa mabaya kwake, lakini kumbe sivyo alivyo mtu mwenyewe. Nilimkaribisha kisha yule mama akaaga kuondoka huku akinikaribisha nyumbani kwake. Nilikuwa nimebaki na yule babu akawa ananiuliza habari ya kazi kwamba inakwendaje. Nilimjibu Mungu anasaidia kwani mambo si mabaya sana. Wakati namjibu hivyo nilikuwa naendelea kufanya kazi. Na yeye akawa anaingiza mkono mfukoni ili kutoa kitu huku akimuita mtoto alikuwa akipita njiani. Mjukuu wangu kaninunulie sigara bwana. Alisema akimwambia yule mtoto huku akitoa noti ya shilingi 2000 kamili. Hii noti sasa cha kushangaza ilikuwa na rangi nyekundu katika upande moja wa juu. Na hata zile pesa zilizopotea kwenye kopo. Kuna shilingi 2000 moja ilikuwa na rangi nyekundu kiasi kwamba hata wakati naiweka nilijiuliza kama nikimpa yule mzee kesho yake dukani watamkubalia. Nilitaka kumuuliza babu umetoa wapi pesa hiyo. Lakini nikaona kuwa huenda akajisikia vibaya kwa swali hilo. Mjukuu wangu mmoja kibaka jana alinipa pesa hii. Alisema yule babu akimpa pesa yule mtoto akamnunulia sigara. Kauli yake hii nayo ilinichanganya kidogo. Niliamini kama mjukuu wake ndiye aliyempa ile noti ya shilingi 2000 ambayo mimi nilitambua kuwa ni moja kati ya zile nilizozihifadhi kwenye kopo. Basi na maana huyo mjukuu wake ambaye anasema ni kibaka. Alifungua kibanda changu na kuiba pesa kwenye kopo kisha kalifunga vile vile. Lakini wazo hilo lilikuwa haliniingia akilini. Basi bwana, siku hiyo alivuta stuli moja na kukaa jirani yangu. Baada ya muda mtoto alirudi akiwa amebeba pakiti ya sigara mkononi. Alimpa na kuondoka zake. Nilimuuliza yule babu nyumba anayoishi ni maarufu kwa mzee nani? Kwa mzee Saidi Mwinyi humo humo ndani. Vyumba vya huwani naishi na mwanangu mkubwa anaitwa Ismail Jumaa. Jumaa ni mimi mwenyewe. Ana mke na ana watoto ambao ni wajukuu wangu, mmoja hasikii sana. Nilimuuliza hasikii masikio au utundu. Akanijibu, mimi namuitaga cha utundu, mwizi, mtukanaji, hana adabu hata kidogo. Alisema huyo mzee. Kitu kingine babu aliniuliza kama nimepata wanunuzi wa majeneza alionishauri niwe nayatengeneza. Nilimjibu nimepata tena katika hali ambayo sikuitegemea. Alichokifanya akashukuru Mungu yeye. Lakini juzi ulipoondoka nilikuletea pesa kwa yule mama ukanywe hata kahawa hukupatikana. Mi nilifikiria unakaa kwa yule mama. Nilimwambia akacheka kidogo kisha kajibu. We ungeniletea kwa mzee Saidi Mwinyi. Unauliza mzee Juma ndiye mimi mwenyewe. Naye alinijibu. Alipofika hapo niliomba samahani ya moyoni. Kumbe nilimfikiria bure kwamba ni mzee wa ajabu wakati ni mtu anayejulikana na amediriki kunifahamisha napokaa. Tena katoa sababu kwamba pale anafuata kibaraza tu. Na ni kweli. Kibaraza chenyewe kimekaa vizuri sana kwa kupumzika. Basi leo tena utapata watu wawili wanaotaka majeneza. Alisema yule babu akaongezea. Lakini chonga kwa vipimo mbalimbali. Kama mawili matatu yanakaa. Wakija wateja tu unawauzia. Hivi utapata shida. Uchonge mpaka kwa tayari ni muda, wakati mwingine wanataka haraka. Nilimkubalia lakini nilijitetea kuwa nilichokifanya ni kuranda mbao na kukaa tayari kwa kupigilia misumari ili ikamilike kwa matumizi. Nilipomaliza kusema akaja mzee mmoja akisema anataka jeneza kwa kesho yake.
Akanipa vipimo kwa kamba. Wengi ndivyo wanavyofanya. Tulikubaliana bei kisha akanilipa kabisa na kuondoka zake. Na mara wakatokea wazee watano wakiwa na mkeka. Nao wakasema wanataka jeneza kwa kesho yake saa 4 asubuhi liwe tayari siku hiyo hiyo. Hata kama litaisha saa 7 usiku. Nao wakanipa vipimo na kunilipa pesa kabisa. Nilimuomba babu aningojee ili nikanunue misumari na vanishi ili kuanza kazi. Nilikwenda madukani na kununua vitu hivyo. Nikiwa njiani niliwaza kuwa kwa siku ile babu nimpe kama shilingi 10,000. Kwani ndiye baraka yangu. Lakini pia nilimshangaa kwa mdomo wenye matokeo ya kweli kama nabii. Kufika sikumwona babu wala mtu mwingine yoyote yule. Lakini hasa babu kwa sababu ndiye nilimwacha pale. Nilisimama kwanza nje nikishangaa kisha nikasogea na kufungua geti. Ilionekana aliondoka kabisa kwani stuli ilirudishwa ndani. Baadhi ya mbao zilizokuwa nje nazo ziliingizwa ndani na geti lilifungwa. Huyu babu vipi? Au kaenda kujisaidia akaona fanya hivi? Nilijiuliza moyoni mwangu. Lakini kitu kimoja cha ajabu ni kwamba kwa zile mbao nilizoziacha nje, na umri wa yule babu naona kama asingeweza kuziingiza ndani. Msikilizaji, usikose sehemu ya pili ya kisa hiki. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali, na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.